Uwe Kivumbi Tifu.
Sawa, mimi nashukuru kwa sababu nimekuja hapa, wewe ndio unipokea shemeji yangu, na mimi niko na wewe hapa katika hii nyumba. Kwa hiyo lako langu, langu lako, nalijua hilo. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote, ila shemeji yangu tupendane kama kawaida, tusiharibiane mudi, wala usiwe na kikwazo chochote kwangu.
Ni kweli shemeji, ukweli unauma. Hapa nilipo navumilia hayo maneno yako, yananikereketa, yananifurukuta, kwa sababu yote kwa ajili ya unaniambia ukweli. Mimi nakuahidi shemeji, kuanzia leo sitoingia tena chumbani kwako wewe bila ya ruhusa wewe mwenyewe. Na mimi kusema kweli shemeji, sinaga shida, ni mtu mwelewa sana. Ndio maana nakuta mwenzako japokuwa na mipombe yangu, lakini baadhi ya watu wananipenda. Natema siku hizi inabidi na system moja. Nikiamka asubuhi nitembee nyumba moja baada ya nyingine. Ili kwa jamani, kama nimewakosea naombeni mnisamee. Sababu ile midude ninayopiga ile pale, Mungu anachukua akili zake, unabaki na akili za shetani. Basi mambo yanakuwa wemberu wemberu. Kwa hiyo shemeji yangu, mimi nasema nashukuru kwa kuniambia ukweli. Kwa staili hii tutafika mbali.
Ila shemeji, ninachokushauri kitu kimoja tu, pombe acha.
Ha?
Acha pombe, kwa sababu unapokunywa pombe kichwani kwako huku kunakuwa na balaa.
Yaani shemeji, unavyoniona mimi mpaka kufikia umri huu kwa mganga sipajui, kilinge mimi sikijui. Kwa hiyo nataka uniambie niache pombe afu baadaye niondoke kama upepo, si ndio?
Hapana, sio hivyo. Kuacha pombe kwako ndio maisha yako yatakuwa mazuri. Hutogombana na mtu, hutokosana na mtu, hata na mimi shemeji yako tutapendana sana. Lakini unapoweka vitu kichwani, unisikilizi mimi wala mtu yeyote. Ndio maana nakupa ushauri mzuri tu.
Kwa wewe shemeji unitakii mema eh?
Hapana.
Ah, wewe unataka mimi niondoke kama upepo tu hapa duniani, au sio?
Sasa shemeji yangu,
Ili mradi ile dono ule peke yako hapa duniani, si ndio maana yake?
usiseme nani pombe ndio kigango.
Ah, mambo gani bwana shemeji bwana, umeongea vizuri bwana, toka mimi na sawa nakula.
Wewe muamini Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Wote sisi tuko duniani hapa tunamwamini Mwenyezi Mungu bwana, lakini katika hilo bwana siko pamoja na wewe.
Shemeji, tulianza vizuri, tumeelewana, unawaka tena
Ah, hivyo ninavyokuaga kama filamu ya kibongo.
makubwa haya. Hivyo mzima kweli jamani yule. Mimi nilijua pombe, kumbe hata asipokunywa ana kasoro.
Eti roho inauma.
Vipi, unaangalia maembe?
Ah, ndio muda mwafaka huu. Umeamua kubaki nyumbani, lazima ukague kague mazingira jinsi gani yamekaa. Kama kuna sehemu ya kurekebisha, basi aitwe mtu arekebishe rekebishe, kama ikibidi mwenyewe. Na sehemu hizi mnamuita mtu ya kazi gani? Umeamua kubaki nyumbani, hivi ni vitu vya mazoezi, kama unafanya mazoezi wala haina shida, nafanya mwenyewe.
Mume wangu, yaani siku ya leo sipo sawa kabisa.
Unaumwa?
Afadhali ningeumwa, lakini hivyo vitu nilivyoviona humo ndani, moyo wangu unaniuma, moyo unanivuta.
Eh? Ya ndani au nje? Umeanza mambo yako ya umbea, umeshaokota okota mambo yako nje huko, mama fulani, baba fulani, sijui hivi na hivi na hivi, uniletee mimi. Mimi muda huu wa kusikiliza hayo sitaki bwana. Kama kuzungumza, tuzungumze yetu yanayotuhusu, na hasa ikibidi ya maendeleo. Sitaki kabisa mambo ya masiala masiala yako ya namna namna.
Yaani heri yangekuwa ya umbea.
Eh.
Hakuna umbea wowote niliosikia huko mtaani. Tatizo ndani, watoto wako Jamila. Jamila leo mimi nimekaa kwenye korido. Jamila nakuta anatoka chumbani kwa kaka yake na kanga amevaa kwenye kifua, kanga moja tu, hana chochote jamani, eh? Hivi ingekuwa hata wewe roho isingeuma na ukastuka. Sielewi, sijui humo ndani alikuwa anafanya kitu gani. Mume wangu, naogopa, nina wasiwasi kweli yani. Sasa wewe unacheka nini? Mimi nakueleza.
Unaniuliza anacheka nini? Hivyo unafikiri cheka cheka zote za furaha tu, kwamba mtu akicheka anafurahi, mtu akicheka ana raha, mtu akicheka, yaani nacheka nafadhaika. Sasa nataka nikuulize wewe na mimi, kiongozi wa familia humu ndani ni nani? Au wewe na mimi mkubwa nani? Watoto wetu nafurahi sana, wanapendana, wanasikilizana, wanaelewana. Lakini sasa upendo jinsi ninavyotazama mimi, Naona kama unavuka vuka mipaka, inafika mahali mimi napata hofu. Sasa sijui kama we mwenzangu unalitazama vipi juu ya watoto wetu.
Sasa wewe Baba Jamila, ina maana kupendana kwao au mapenzi yao wewe kwako ndo inakupa hofu?
Baba Jamila, eh?
Yaani hata sikuamini hilo unaloliongea, yani kwangu halipo kabisa. Sasa wewe shaka yako nini? Wewe unavyotaka watoto watoke ndani humo, wanafukuzana tena mbio mbio, mara kapiga gumi, mara kofi, nipe ndala yangu. Ndio unavyotaka wewe mume wangu? Eh? Watoto wanapendana na jinsi tulivyowalea ndivyo walivyo.
Nilishakwambia mapema, eh? Haya maudhui au haya mazingira ya watoto yanatia hofu, eh? Nikakusii mke wangu, hebu yatazame haya mambo yanakaa vipi. Oh, mume wangu haya yana wasiwasi na nini na nini. Nikakwambia jibu utakuja kulipata. Sikuomba mimi jibu baya. Lakini leo unazungumza hayo unayozungumza. Sasa unachokizungumza unazungumza nini? Kwa hiyo ushauri wako wewe unashauri nini?
Watu wako wapi? Mpaka sasa hivi hawajaamka. Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari.
Nzuri za kwako?
Salama, Mzee Ndimbo nimemkuta.
Hapana, mzee Ndimbo ametoka. Kwani nani mwenzangu?
Unaniuliza mimi nani? Mimi ndio mama Njengo. Yaani mimi ndio mke halali wa Ndimbo. Wewe nani?
Mimi mke wa mzee Ndimbo.
Toba. Wanawake wa kijini hapo wana tabu. Yaani mimi kung'amuka kidogo tu kutoka nyumbani kwenda nyumbani tu, basi wewe umesololeka huko umeingia ndani. Hivi nyinyi wanawake mkoje?
Sababu kwa sababu umetoroka, umemwacha mume. Mume afanyeje?
Wewe kama mke wa Mzee Ndimbo mimi sikujui. Mimi ninachojua mke mume wangu hajaoa na mimi ndio nilisafiri tu mara moja ndio nimerudi. Sasa kama wewe unasema mke wa Mzee Ndimbo, mimi wala sikujui. Sikujui kabisa.
Amenioa kwa ndoa na hayo mambo yenu hayanihusu. Mimi nimeolewa
Naona mama umejipange eh?
kabisa.
Yaani wanawake mimi wa siku hizi nawashangaa. Yaani nikikuta mjengo huu umesimama basi ninaona mmefika. Hivi wanajua mjengo huu umejengwaje? Eh?
Hiyo gharama nini hainihusu, mimi sio fundi.
Sasa sikiliza, mimi ndio nilikuwa ninabeba tofali. Kipindi hiko tofali tunaenda kuchukua mbali huko. Lakini nasema najenga nyumba yangu nije kupumzika. Wewe umekarapuka tu uko na umalaya wako, nyamwe nyamwe nyamwe, tunakuja kwa Ndimbo.
Hayo hayani.
Mkiwaona wanaume nyinyi wamependeza, wametakata, wanang'aa, basi ninaona ndio kwa kufikia. Mwanaume anapokutangoza, muulize.
Bwana.
Wewe bwana mke unaye?
Nanichekesha unajua. Ila sitaongea sana. Nawahi safari yangu.
Utajua na nani? Hebu nipe, utajua na nani? Sasa sikiliza.
Mimi nakwenda.
Sikiliza, nisikilize. Wewe unajifanya jeuri. Sasa mimi ndio nimefika. Nimetoka Mtwara, nimekuja hapa nyumbani kwangu.
Na mimi nimetoka Tabora.
Mimi na wewe tutapambana. Wewe nenda safari yako.
Na mumo ndani natoka.
Mimi nachotaka, mimi na wewe, letu liwe hili moja. Tuwaite wale watoto, Jamila na kaka yake, tukae nao, eh? Tuwakanye kama kweli walifanya hichi kitendo kibaya, basi isijirudie tena.
Tukae nao, tuwaite hawa watoto, tuongee nao, yani tuendelee kukaa nao humu ndani wakifanya machafu yao na sisi tunashuhudia, ili ukiuliza kwamba watoto wetu. Sasa ninachokizungumza mimi kuanzia leo au kuanzia sasa, hawa watoto humu ndani hakuwafai. Watafute kambi nyingine ya kwenda kuishi, kama kwa babu zao, wajomba zao na nini, au machafu yao wakafanyie huko. Na kama wewe unapingana na hili, na wewe mwenyewe vile vile safari inakuhusu vile vile.
Mume wangu, hebu muogope Mungu kwanza. Chonde chonde mume wangu.
Bwana yaishe bwana, mimi sitaki bwana. Tena usitake nikakuvamia hapa hapa kwanza nikakutia adabu na wewe kabla ya wao.
Sasa mimi ninakosa gani mume wangu? Ninakosa gani mimi mpaka unifukuze?
Sasa nataka uondoke mbele ya macho yangu. Ondoka kwanza. Ibilisi ameshaingia. Ondoka, ondoka kwa machafu aliyofanya.
Mume wangu, nisamehe mimi.
Nasema kama hutaki kuondoka, naondoka mimi sasa.
Basi mume wangu, rudi mume wangu, naomba urudi.
Mambo gani haya? Hawa watoto waondoke. Hapa hapa hawafai hata kidogo. Mambo gani wewe? Walimuona nani kwanza mambo kama haya?
Lakini tuelewane mume wangu. Tukae tuongee siri, jamii isituelewe vibaya tukiwafukuza. Hii siri itatoka, iwe mimi na wewe ndani.
Hilo halipo. Wewe na wao ufunge safari muondoke basi kama ikibidi. Shetani kabisa.
Na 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 na. Ah. Hivi mapenzi upofu, chizi au kicha, eti mpaka ndugu yake roho inauma. Hivi mapenzi upofu, chizi au kicha, maana mpaka ndugu yake eti roho inauma.
Ana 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 do kabandika plasto kajamba mchuzi unaruka tena sana sana kabisa. Kipenga uwanjani hapo. Ehe.
Yaani mimi kukaa kote niliko kanewala. Nikasema basi nilivyorudi hapa nitakukutoea kile nimetunga maana kumbe hicho kwanza. Sasa hapa kinachokuchekesha nini?
Nashangaa mimi naweka kati kama nataka kunisuta.
Sio kukusuta. Mimi nimekuita hapa nina jambo langu ninataka nikuulize. Nimekuja hapa leo Lukwili. Jogoo wa kwanza yule anaweka, mimi nimefika hapa mapema. Napiga hodi na najua ndani kuna mtu wangu anatoka bibi. Namuuliza wewe nani? Oh, mimi mke wake Mzee Ndimbo. Sasa nimekuita wewe unidhibitishie kweli huyu mke wa Mzee Ndimbo.
Muulize mwenyewe huyo.
Mimi sitaki kumuuliza huyo. Ningetaka kumuuliza huyo tungekaa wawili tu. Mimi nataka uniambie wewe. Wewe si ndo mtu wangu? Eh?
Ndio mimi shemeji yako.
Ehe, shemeji ndo mtu wangu, ndo nakuuliza. Alichoongea huyo bibi huyo. Kweli?
Eti wewe kweli mke Mzee Ndimbo?
Kwani mimi hanijui au hanioni?
Ah, eh. Kweli kweli kweli. Kweli kweli shemeji. Huyu bwana baada wewe kuondoka, uondokaji wako tukawa tuelewelewe umeondoka vipi? Sasa baada wewe kuondoka huko, na ndio maana yule mzee amechukua maamuzi mengine, kwa sababu unajua yule pale ni mtu mzima, na mtu mzima kukaa bila ya mke inakuwa fedheha na aibu. Kwa hiyo akachukua maamuzi, kaleta chuma kingine, ndo hicho hapo unakiona. Unaona bwana eh? Na isitoshe, na hata sheria ya dini inasema kuna yani ruksa mwanamume kuoa mke wa pili.
Hapo kwenye sheria. Hapo hapo kwenye sheria ya dini, hapo hapo kwenye sheria ya dini hapo. Na mimi ninakuja na sheria. Sheria ya dini iseme hivyo. Sheria ya dini mpaka mke wa kwanza ajue kama mtu wangu mimi anaoa na alizike. Sasa sheria uliochukua wewe sheria gani? Na umpe fidia. Kwanza alizike mke wa kwanza. Na umpe fidia, bwana mke wangu mimi naoa, chukua kanga hii au nikujengee nyumba. Wewe mimi umenifanyia nini? Umeniambia?
Ah, sasa sikia, mimi sasa sijakwambia, lakini usinionee mimi. Wewe ulivyoondoka hapa umeaga, tunakupatia wapi? Tunajua umeenda wapi?
Umedanga huko, umeshindwa narudi tena. Umekuta nyumba imejaa.
Shemeji.
Halo.
Shemeji. Shemeji.
Eh?
Shemeji, mimi ninakuheshimu. Na unaponiona ninakuuliza mimi kistaarabu, unijibu kistaarabu. Unapocheka na huyo nini? Chibebe denge unacheka nini?
We koma.
Eh?
Mimi sio sijabenge. Tena koma hapo hapo. Unanijua mimi wewe?
Shemeji, hapa patakuwa pakaliki. Sababu huyu naye jeuri. Eh? Yaani anaacha kushuka chini, anataka anipande juu, utafikiri yeye ndo nini mke wa kwanza. Nakwambia nitakupasua, wewe nitakupasua.
Subiri, subiri, subiri jamani. Msilete.
Nitageuza supu hiyo damu yako nitakunywa.
Aya. Jamani, msinipe lawama. Mimi sio ndo niliwagonganisha.
Mimi wala mimi sina nagonganisha magari.
Sikiliza shemeji, Yesu analianzisha tifu, mimi niko tayari wakati wote nitampasua damu zitavuja.
Subiri, unaweza? Uko vizuri?
Naweza tayari.
Yaani
Niko vizuri.
Ah, na wewe unaweza? Unaweza?
wewe unanijua mimi mambo yangu. Wewe unanijua mimi mambo yangu.
Ehe, sasa. Ehe.
Hivi huyu Chibaba Denge mimi ataniweza? Chibaba Denge ataniweza?
Sikiliza, subiri, subiri jamani.
Ona kwa nini umekaa kimya? Pige sasa.
Wewe si nimeputa.
Ngoja.
Mimi si nimeputa.
Subiri.
Wewe mimi si nimeputa.
Unapendea?
Wewe hujapima uzito, wewe hujapima uzito. Mwenzako huyu bonge huyu akikurukia, akikudondokea huyu atakufunika kama container.
Una uhakika gani?
Hapa msilete.
Usinichukulie poa mimi kama unavyoniona. Eh.
Shemeji, mimi
Niangalie huu mti mkavu uchimbwi dawa huu.
Utamu mupate nyinyi, mimi hapa mniletee kasheshe.
nisikilize shemeji. Sikiliza shemeji. Mimi hapo nataka uniambie jambo moja. Mimi na huyo Chibaba Denge unampenda nani?
Mimi sio chibebenge, wewe paka shume.
Sintaki. Utaniweza. Usijibu, mimi siongea na wewe. Mimi siongea na wewe.
Kwa nini unaongea?
Wewe nini?
Kwa nini unaongea na wewe basi?
Mimi naongea na wewe. Pumbavu wewe.
Sikiza nikwambie shemeji.
Wewe unamuogopa wewe?
Ah, mimi nimeogope kama ngapi? Kwa mimi nimeogope kama ngapi mimi?
Nijibu bwana.
Mimi akili zangu nikitaka naweka. Subiri shemeji, mimi naongea ukweli. Wewe kusema kweli ulikuwa unanisaidia. Tena unanisaidia sana shemeji yangu.
Ehe.
Ehe, wekundu wekundu wale kama wote.
Umeona? Umeona?
10,000 10,000.
Usijizime data. Ulikuwa unaingia chumbani kwangu unachukua vihela vyangu. Sio wewe? Leo kumuona ile tipua tipua lako unaniona mimi sina akili.
Shemeji, shemeji. Wewe tangia lini ukaingia chumbani kwa shemeji yako? Mimi nimekaa hapa miaka yote na ninakupa hela, tunapanga madili, lakini hujawahi wewe kuingia chumbani kwangu kuchukua hela.
Ndio nashangaa nisingizia mimi hata siku moja sijaingia chumbani kwake. We
Njoo jue huyu malaya.
Malaya wewe uliondoka kwa shamji wako umedanga huko, umerudi tena ukakuta nyumba imejaa. Mimi sio malaya. Malaya wewe.
Mama we.
nini? Ah, astaghfirullah, tubirika.
Hivi huyu mimi anatoa jamani, huyu mimi jela, mimi hii jela hii.
Achana naye.
Hii jela, mimi hii jela hii. Sasa sikiliza.
Huu mti mkavu
Au
Sikiliza.
hauchimbi dawa.
Shemeji sikiliza. Mimi hapa ninachoona hapa, yani ninaona hapa sasa hivi damu hapa inamwagika, maana kichwa kinavyochemuka. Mashetani yanayopanda twala. Mimi ngoja niingie ndani, lakini huyu Chibaba Denge atoke. Ninachotaka hapa ingie mtu. Akiingia mtu kajikamilika.
Na hapa na mimi sitoki.
Oho, jamani sasa shemeji msifikie mambo kama hayo jamani.
Na hapa sitoki.
Jamani, sikilizeni jamani, ukisikia watu wanalogana, watafutana uchawi, wanauana, mambo kama haya matari. Jamani, mbona kanitia balaa huyu kaka huyu jamani.
Shemeji, na wewe naona unapendelea, umekuwa upande wa yule sasa hivi.
Bwana mimi nampoza yule, ni mradi watu msije mkagombana na wewe hujaelewa.
Wewe si mnafiki wewe.
Mnafikiri vipi? Mimi nafanya mambo mradi msigombane hapa tena unashindwa kuelewa. Wewe unafikiri dude kama likikuvaa utakuwa mtu wewe?
Subutu, mti mkavu uchimbi dawa huu.
Ah. Unajua wenyewe bwana. Sasa wewe ulikuja hapo ulikuwa mpole, sasa hivi unaushota meno kama ngili, unakimbia mkia nyuma meno mbele amekutoka.
Umenianzisha wewe, nilikuwa mpole kweli, lakini wewe ndio mimi Mnyamwezi.
Shauri yako Makonde huyo. Wewe hujui kaondoka kwao kwa mangapi?
Mimi Mnyamwezi nimetoka Tabora.
Shauri yako utajua na wenyewe.
Uliza Tabora ikoje? Mwanga ukipa hela vihela tu basi unachanganyikiwa. Mpumbavu nini?
We kivumbi tifu, kwenye kivumbi tifu.
Jamila,
Be baba.
nataka kujua ili umekusudia au bahati mbaya
Kitu gani baba?
maudhui na mahusiano ya wewe na kaka yako. Unajua kabisa nini ulichokifanya au nini unachokifanya. Nataka unieleze wewe mwenyewe hatua kwa hatua, moja baada ya moja.
Mimi sikijui bwana baba.
Usitake kunipandisha na usitake kunifanya nitengeneze vitu ambavyo sio kabisa, jamii ikaja kunielewa vibaya. Naomba unifafanulie mwenye hatua kwa hatua, kitu gani kilichokupata mpaka ukafikia hatua au mkafikia hatua ya wewe na kaka yako. Na nataka unifafanulie kwamba kweli si kweli.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weki hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.